Sana hapa kwetu Nakuru. Your Excellency, mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba sisi watu wa Nakuru na haswa viongozi tumekubaliana kwa kauli moja, tutakupigia debe mpaka mwisho. Na pale ambapo tumefika, mimi nataka kukuhakikishia in Nakuru County you are reading. Tumefanya statistic na tuko na 65%. Na mimi nataka kukuhakikishia, Your Excellency, usiwe na wasiwasi na Nakuru County. Uko na jeshi yako ya kukusimamia na itakufanyia kampeni hapa. Na mimi nataka kutoa tahadhari, niwaambie ndugu zetu wa kutoka Mlima Kenya, tafadhalini, kabla mjakata kauli ya mwisho, hebu mkuje kwetu hapa Rift Valley tuongee kama nyumba nene. Kutoka hapo, mimi nataka kukuhakikishia, Your Excellency, the Kikuyu in the diaspora are more than Mount Kenya. The Kikuyu in the diaspora, we are many than Mount Kenya region. Usiwe na wasiwasi, sisi diaspora tutasimama na wewe kidete, na tuko na imani ya kwamba wewe ndio utakuwa president wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Hiyo kwetu hatuna wasiwasi. Kile ningetaka kumalizia nacho ni kwamba sisi watu wa Jubilee tusimame na sisi kidete, tuhakikishe Nakuru County kuanzia MCA, MP, Senator, Women Rep, hata governor atakuwa wa Jubilee. Na mimi nataka kusema hivi na mniwe radhi, if you are not very careful, tusipokaa chini kama jamii ya Azimio, iko kiti ambacho kitatupokonya. Mimi nasema ukweli na huwa siogopi, kwa sababu hivyo ndivyo nimeumbwa. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Avae nini? Jubilee. Skiza, we have come to an Azimio meeting. Correct? And you must respect your partners even in a coalition. Correct? Sisi hapana yatu ya kutishwa ovyo ovyo hapa. Okay? Yes. Naomba kumuita mheshimiwa wa zamani Njenga Mungai akuje azungumze.